Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Paula. Paula sasa hivi mimi nilichokuja kugundua kwake, ameamua sasa na yeye hataki atoke midomoni mwa watu. Kila siku naona ni mtu ambaye anabadilika, anakuja na jumbe tofauti tofauti kuaminisha mimi niko hivi, na anakuwa anaongea vitu, yani akiandika kitu fulani anajua kwamba hapa nikiandika kitenda viral, kitaongelewa sana, watu watanitukana, watanifanyeje, watachukua jumbe zangu, wataanza kuviongelea, na anachokifanya ili kuendelea aendelee ku maintain kwenye star, asitoke kwenye midomo ya watu. Unajua Paula, kama asipoposti jumbe za show, za kuonyesha vitu fulani ambavyo sio vizuri, yani zile za shombo, zile za kuweza kuwakera watu, hana kitu chochote kingine cha kuweza kumtrendisha. Paula sio msanii, Paula sio mwigizaji, Paula sio modo, Paula sio hata Miss Nine. Yaani Paula hana kitu chochote ambacho kinamfanya awe star, ila tu ni kupitia tu haya mahusiano ya Rayvanny au kutoka alipoingia kwenye mikono ya familia yake ilipoingia kwenye mikono ya Harmonize, ndo kaanza kuongelewa sana. Wametoka pale asiba wako na Rayvanny, ndio maana endelea kuongelewa. Sasa endapo yeye atakaa kimya, atasema kwamba jitoe kwenye mambo kama hayo, asiongelewe ongelewe sana, hakika tunamsahau Paula. Kwa hiyo na yeye ile aendelee ku maintain ustaa wake, anakuwa anaamua kuwa anakuja na jumbe tofauti tofauti za kuendelea kuwaaminisha watu mimi bado nipo, na jumbe zake zinakuwa ni za kukera kabisa watu muweze kuumia. Kuna aliweza kuposti leo kwenye Insta story yake vitu tofauti tofauti. Aliweza kumposti picha moja akiwa amekaa pamoja na Rayvanny na kusema kwamba my best friend, hapa akamtagi pale Rayvanny, Vanny Boy. Pia akaja akaposti ujumbe mwingine kwenye Insta story yake pale na kusema kwamba aliposti na kuja kusema kwamba alisemaje, anasema kwamba hakuna anayeposti vitu vyake kwa show off, kwamba hakuna anayeposti vitu vyake kwa show off, ila wewe unaitazama vitu hivyo unavitazama kwa wivu. Unasema kwamba ila wewe unaitazama vitu vya watu unakuwa unavitazama kwa jicho la wivu, lakini hakuna mtu ambaye anaposti vitu kwa ajili ya show off, ila wewe mtazamaji ndio unakuwa unatazama kwa jicho la wivu, unakuwa unaumia, unasema yani mtoto mdogo hivi anafanya kina hiki, mtoto anafanya kina hiki. Kwa hiyo unakuwa unaumia, lakini yeye hamaanishi chochote kibaya, wala haposti kwa show off, wala hamlingishi mtu yeyote. Kwa hiyo wewe tu ni mtazamaji ndio unakuwa na wivu, unakuwa unakusumbua, ndio maana unakuwa unaumia vitu kama vile, lakini yeye hana huo mpango wa kuposti kitu kwa ajili ya kukulingishia wewe. Naona hapa kuna mtu akaja alichukua ujumbe na kuposti na kuja kusema kwamba naye analala, atakuja kulala yo, utakuja kulala yo, mimi nakwambia utalala yo. Anasema kwamba umeambiwa wewe wa kwanza ili waambie na wenye wivu wenzio waache hii tabia. Mtoto sio ameshakuwa moto na yeye ni mwendo wa kuwapostia tu mabango, mtanyoka. Ndio maisha alivyo, ndio maisha ya ustaa. Ila sasa inabidi kidogo kama mamake alivyosema kwamba anatakiwa aende shule, basi inabidi uende shule uweze kupunguza maneno ya watu. Unajua maneno ya watu ni mabaya sana, mate ya watu ni sumu. Wewe ukajiona kwamba upo sahihi, lakini watu wanavyo kuongea, kuna watu wanaongea afu kitu kinakuwa hamtadumu, hamtadumu. Tunamchukua mfano dada yetu Esma na dada wa Diamond Platnumz alipofunga ndoa na Msizwa, kuna watu walisema kwamba hii ndoa haitochukua hata miezi 6. Watu wakasema kwamba hii ndoa haitafikisha miezi 3. Kina Mange Kimambi wakasema haitofika hata mwakani. Umeona, lakini kweli hiyo ndoa haikufika sehemu yoyote. Within 2 months, 3 months wakawa wamesha break up. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho watu wakiongea kinakuja kuwa. Huyu mtoto cha kumsaidia aweze kudumu kwa mahusiano yake, kwanza arudi shule na alafu apumzike na mambo ya mitandao, asionekana na post mara kwa mara. Sasa hivi hata kama ni ambassador maubarozi vitu kama vile, basi wanafanya tu kuposti mambo ya matangazo ya biashara, watu wata concentrate na kumwanza kumwangalia sana. Kwa mfano labda sasa hivi ni ambassador wa pads, taulo za kike, unaposti tu matangazo yale ya biashara zako, kwa hiyo inakuwa kidogo inapunguza ukakasi na watu kukujadili sana, kukuongelea. Lakini kama utakuwa unaposti ma video, mapicha, video si mara ma photoshoot, watu wanakuwa na kuongelea sana na maombi yanazidi kuwa mabaya kwamba hamtadumu, mtafanyeje, mtafanyeje, mtafanyeje. Mpaka wengine wanasema kwamba Paula, wengine wanasema kwamba mimi ningekuwa kama Rayvanny ningemrushia jini Paula. Kwa maana yake ukisharushiwa jini maisha yako ndo yameishia hapo sasa, maana yake utakuwa unafanikiwa katika michongo yako. Unaona, huyu anasema kwamba huko mahotelini walianza kina Tunda, kwamba huko mahotelini walikuwepo kina Tunda, kwa hiyo na yeye yana mwisho. Sisi tunahifadhi tu kumbukumbu kama za kina Faima na Rayvanny, kwamba walikuwepo kina Tunda.
Tunda of course ni mdada ambaye na yeye katika historia yake ka trend sana, kafanya vitu vingi sana vya ovyo nini, mpaka yeye inafikia tu anasema kwamba anampongeza Whozu kufikia mpaka hatua anambebesha mimba, kwa sababu anasema mimi kuna watu wengi, vigogo wengi wenye majina walisha kunishindwa, wanashindwa kuni control, lakini kwa Whozu kaniweza mpaka afikia hatua kunibebesha mimba, vitu kama vile. Kwa hiyo unaona ni maisha fulani ambao wanapiaga madada afu mwisho wa siku wanakuja kutulia. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Paula huenda naye pia yuko katika kipindi hicho. Kwa sasa hivi anaweza kafanya akawa na cycle ya wanaume wengi, baadaye akaja akatulia. Ndio maana kuna watu wanasema kwamba Rayvanny atakuja aache na huyo mtoto, kwa sababu haka katoto bado kana test laza, bado kana check check ya mazingira ya kuseto kwamba yupi ambaye kuja nikaenee permanent. Kwa hiyo unaweza kukuta kweli Rayvanny akaja akapigwa kibuti na ustaa wake wote, akaachwa na katoto kadogo, na ni aibu sana kwa sasa. Unajua watu wengi wanategemea kwamba Rayvanny ndo aje amwache mtoto, alafu unajikuta kenyewe Paula ndo kanakuja kumwacha. Na panakuwaga patamu hapo, kwa sababu kadri anavyozidi kuonekana kuna watu ambao pia wenye pesa zao matajiri wanamfuata, wanamDM, wanafanyeje. Kuna watu ambao wanatumia pesa, wanakuambia tumia pesa ikuzoee. Mtu anakutumia hata milioni 30 tap, afu Rayvanny aje kukupa milioni 30, anakupaga hata milioni 2, milioni 3, milioni ngapi. Kwa mtu anakutumia hata milioni 30 anakuambia tumia hiyo pesa, nimekupa tu kwa ajili ya matumizi yako na usiwaze kabisa. Sina shida na wewe ila tumia tu. Sasa vile vitu vile unajikuta sasa mtoto anaanza kubadilika, sema da, kama mwanaume ananipa hadi milioni 30 vitu kama vile. Na bado utoto umo, hajakutana na changamoto za mapenzi, kwa sababu kujua kwamba mapenzi sio pesa au mapenzi ni kumheshimu na kuishi naye tu mtu yule naye hata kama ni ana hali ya kawaida. Hadi umeshakutana na changamoto tofauti za mahusiano, ndio unasema kwamba mimi siku nikipata mwanaume hivi na hivi nitasettle, nitatulia, lakini kwa sasa hivi acha niendelee kuzulula zulula kuangalia. Unasema kwamba choko tu huyu, unasema kwamba cover tu hilo, ukute huko ndani ya unasema kwamba mtoto utakumbushwa hizi posti. Hii ndio internet bana. Ogopa sana Mwenyezi Mungu na teknolojia. Unasema kwamba hana maajabu yoyote huyu, mpuzi tu, hana jipya. Au anasema kwamba afanyiwe wivu kwa kipi, zero grazing huyo. Anasema kwamba yanamtoka dada hata kama ni dawa zinachujaga mzee, endelea tu kupambana Paula, utaachwa. Haya, watu wana maombi mabaya sana dunia nzima, kwamba hatufanyeje Paula utaachwa. Uona maoni gani? Uweka comment yako hapo, sitapita nao. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Jack Best. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe hakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati, kila siku. Usisahau kusubscribe.